Yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa mkusanyiko huu kwa ajili ya kuzindua rasmi mashindano ya mpira wa miguu Zinduka Cup 2023. Mpango wa serikali wa utoaji tiba ya methadone ndio uliopelekea kuanzishwa kwa taasisi hii kupitia changamoto iliyopo kwa vijana mara baada ya kumaliza tiba za methadone wanakuwa tayari wameshapata nafuu, ila wengi wao hurudia tena matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo ikapelekea Kurunzi ya Jamii kubuni na kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu yatakayofahamika kama Zinduka Cup. Ndugu wageni waalikwa, Zinduka Cup ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayoendeshwa na taasisi ya Kurunzi ya Jamii ambayo lengo lake kuu ni kuwashirikisha na kuwanufaisha waraibu wa dawa za kulevya waliokubali kujiunga na tiba na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya inayofahamika kama methadone, ambapo kwa asilimia kubwa hutolewa bure kwa ushirikiano wa serikali na wadau wa maendeleo. Majibu ya changamoto zinazowafanya waraibu kurudia matumizi ya dawa za kulevya mara baada ya tiba ya methadone yanajibiwa kupitia mashindano ya Zinduka Cup, kwani washindi tunatarajia kuwapatia miradi ya kimaendeleo itakayowafanya wajipatie kipato chao cha kila siku wao pamoja na familia zao. Kwa muktadha huo, sasa jamii itarudisha imani kwao na kupunguza unyanyapaa na kufanya waamini kwamba mraibu akipata usaidizi anaweza kupata nafuu na kuendelea na maisha kama zamani. Na mpaka sasa tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kupitia taasisi ya tafiti ya kilimo Tanzania TARI kwa kutupatia ushirikiano wa kutosha, kwani taasisi hii iko tayari kutoa mafunzo ya kilimo cha mboga mboga, yaani horticulture, kwa ndugu zetu waraibu watakaoibuka washindi, na mafunzo hayo yatafanyika katika kituo cha Bagamoyo ambapo pia wataweza kufanya mafunzo hayo kwa vitendo huko Bagamoyo katika kituo cha TARI. Mashindano ya Zinduka Cup yatakuwa yanafanyika kila mwaka, ikiwa mwaka huu 2023 ndiyo yataanzishwa rasmi na uzinduzi wake tunaotarajia kuufanya muda si mrefu kuanzia sasa. Na kwa mwaka huu timu shiriki ni 4 kutoka ndani ya vituo vya tiba ya methadone vya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, navyo ni Temeke Mat, Round Table Mat Mbagala, Mwananyamala Mat na Muhimbili Mat. Ila mara baada ya kupata nguvu ya kiuwezeshaji zaidi, tutafanya kwa ukubwa na timu zitakuwa nyingi zaidi, hata washiriki kutoka Sober House pia watahusika hapo baadaye.
Lengo la taasisi hii ni kuwainua hawa waraibu wa dawa za kulevya. Ni ndugu zetu wanaotokana na familia zetu na ni watu kama sisi. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan awamu ya 6, rais ambaye ni mchapakazi, mwaminifu, mcha Mungu na anayependa wananchi wake, kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, kwa kutupa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha kuwafikia wadau mbalimbali ambao kufanikisha jambo hili.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana vijana wa Kurunzi kwa sababu bado ni wachanga lakini wana maono makubwa. Sasa sisi kama wakongwe kwenye harakati hizi tunawiwa kuwasapoti, kuwaunga mkono ili waweze kuyafikia malengo yao, kwa sababu huu ni uwanja mpana wa kupambana na dawa za kulevya. Serikali, mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya wanakamata wenyewe, wanatoa na elimu, lakini sisi ambao watu wa mashirika haya yasiyokuwa ya serikali tumebezi zaidi katika kuwaelimisha waathirika, kuelimisha jamii na kuandaa matamasha na tafrija kama hizo, ili jamii ya watu hawa isionekane kwamba ni jamii ambayo inatengwa, kwa sababu tunapowatenga hawa tunakuwa tutatu hili tatizo la kupambana na dawa za kulevya, kwa sababu kupambana si kukamata tu, hiyo ni jukumu la serikali. Sisi sasa hawa ambao tayari washaathirika tunamwachia nani?
Ni mzigo wetu sisi. Kwa hiyo niwapongeze sana Kurunzi kwa maono haya, na niseme kwa niaba ya asasi nyingine tunawatakia kila laheri, na tupo tayari kushirikiana na nyinyi hatua kwa hatua. Mimi binafsi muda wowote kwa lolote lile nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha hili jambo linafana na jamii inajua kwamba Tanzania bila ya dawa za kulevya inawezekana, hip hop bila dawa za kulevya haijashindikana. Asanteni sana.